Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama ndugu zangu watazamaji, mimi niko hapa kwa ajili ya kuzungumza hukumu za Uislamu, haswa haswa nguzo ya swala. Ama ndugu zangu watazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutuletea dini, lakini sio kuileta dini tu na nguzo zake. Kwa hiyo moja katika nguzo kubwa kabisa ya Uislamu ni swala, kama yeye mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyosema, as-salatu imaduddin waman aqamaha faqad aqama din waman tarakaha faqad hadama din. Swala ndio nguzo kubwa kabisa ya dini. Mwenye kusimamisha swala, kwa maana mwenye kuswali amesimamisha dini, na mwenye kuiacha swala amevunja dini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na watazamaji kwa ujumla, nianze kuzungumza umuhimu wa swala katika Uislamu wetu. Kwanza kabisa nizungumze na hadithi ambaye amezungumza Bwana Abu Dardai radhiallahu anhu. Amesema bwana huyu, khairu ibadillahi alladhina yurauna shamsa wal qamara wal adhillati lidhikrillahi, yani swala. Anasemaje? Anasema Abu Dardai sahaba huyu kwamba khairu ya waja, bora ya waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanachungia jua, wanalichunga lile jua kwa kwamba na mwezi, kwa kwamba mchana na usiku, na vivuli, kwamba kivuli hiki kimefika saa fulani, kivuli hiki kimefika saa fulani. Lidhikrillah, kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu, na ile iliyokusudiwa hapo ni swala. Anasema Mtume, awalu ma yuhasabu alayhi ibadu yawm alqiyama swala, fa in wujidat tammatin qubilati wasailu amalihi wa in wujidat nakiswati ruddati wasailu amalihi. Anasema cha kwanza kuhesabiwa mja siku ya Kiyama ni swala. Ikikutikana swala imepitikana kwamba imetimia, qubilat wasailu amalu, yatakuwa yamekubaliwa matendo yote. Lakini ikikutikana swala imepungua, huna swala, basi na matendo mengine yote yanarudishwa. Kwa hivyo ni muhimu kabisa, swala ni jambo muhimu katika msingi wa nguzo za Uislamu. Lakini pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, na nukuu, qala Allahu Ta'ala, faqimu salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hiyo ni surati Nisa aya 103. Akusudia Mwenyezi Mungu kusema kwamba isimamisheni swala, hakika ya swala ina wakati wake maalumu uliopangiliwa, sio una swali swali muda wowote utakao wewe. Ya ikhwani muslimun, as-salatu hiya rukun al-a'zama lilislami ba'da shahadatain. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watukufu wa Islamu, swala hiyo ni nguzo kubwa, nguzo tukufu kwa Waislamu baada ya shahada mbili. Shahada mbili zinakusudiwa hapo la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imadu dini faman aqama faqad aqama dini wa man taraka faqad hadama dini, kama nilivyotanguliza kuzungumza hadithi hiyo. Anasema waqad faradha Allahu alaina fi kulli yawmin wa laylatin khamsan salat fi awqati muayyana, hakika Mwenyezi Mungu anatufarisha juu yetu swala tano katika wakati uliowekwa wazi, wakati maalumu, wa hiya dhuhur wal asri wal maghribu wal isha wa subuhi. Kwa hiyo wayajibu ala abi an yamura waladihu bisalati idha balagha sab'atin min umrihi, inapasa kwa wazazi wawaamrishe watoto wao wanapokuamsha swala pindi wanapofikia miaka 7, waamrishe. Wa an yadribahu ala tarkiha idha balagha ashiratin min sinni, na vile vile wawapige wanapofikia miaka 10. Na hili tunapata darasa ya kwamba kuna miaka 7 ya kumwamrisha mtoto. Ina maana miaka 7 ni anaanza kuelewa kitu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, ikifika miaka 10 basi ni mjuzi aelewe namna ya kuswali na amrishwe, na mtoto naye akubali kuamrishwa ili atekeleze kupata fadhila za Mwenyezi Mungu na fadhila za Mtume na fadhila za na baraka za wazazi. Ndugu zangu watukufu watazamaji, mimi kwa uchache wangu wa ilmu nikome hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.